Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu katika iman, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 29. Ni miongoni mwa hadithi muhimu, ni miongoni mwa hadithi ambazo zimekusanya kheri nyingi, ni katika hadithi ambazo zinaelezea masala ambayo ni ya kuzikusanya kheri, milango ya kheri, yale ambayo ukiyafanya wewe itakuwa ni kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii anatusimulia Muadh ibn Jabal, an Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu qal, kutoka kwa Muadh ibn Jabal radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema kumuuliza Mtume, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah tabaraka wa taala, akhbirni biamalin, nipe habari, nijulishe, nielimishe, nifahamishe, biamalin, kuna kwa amali yoyote ile ambayo nikiifanya, yudkhiluni aljannata, itakuwa ni sababu ya mimi kuingia janna, itanisababishia kuingia peponi. Wayubaiduni ani nar, na unijulishe amali ambayo endapo nitajiepusha nayo basi nitakuwa mbali na moto, itanisababishia kutoingia motoni. E Mtume wa Allah, nijulishe amali ambayo, matendo ambayo nikiyafanya itakuwa sababu ya kuingia peponi na iwe sababu ya kuepushwa na moto. Faqal au qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadh ibn Jabal, laqad sa'alta an adhimin, hakika umeuliza jambo kubwa e Muadh, umeuliza jambo zito, lakini wa innahu la yasirun, ni jambo jepesi pia, ala man yassarahu Allahu ta'ala alayhi, kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi kunako jambo hilo. Kuingia peponi na kuepushwa na moto, hili ni jambo kubwa. Al-Imam Al-Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin alayhi rahmatullah ana maneno yake anasema, ayi wallahi adhimun, wallahi namwapa Allah tabaraka wa taala, jambo hili ni kubwa la kuepushwa na moto na kuingizwa janna, ni jambo zito, ni jambo kubwa. Hadhihi hiya alhaya. Al-Imam Muhammad Saleh Al-Uthaymin anasema hadhihi hiya alhaya, huu ndio uhai na ndiyo maisha haya ambayo ni ya kudumu. Maisha yepi? Ya kuingizwa katika janna, kuingizwa peponi na kuepushwa na moto. Kisha akasema hadha huwa alfauzu walfalahu, huku ndiko kufuzu na ndiko kufaulu pia, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, hakika atakayeepushwa na moto na akaingizwa peponi huyo ndiye aliyefaulu. Walihadha wasafahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama biannahu adhimun, kwa sababu hiyo Sheikh Al-Uthaymin atuambie, kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoa sifa na kulizungumzia jambo hilo kwamba ni jambo kubwa, ni jambo adhim, ni jambo zito. Walakin alhamdulillah, lakini tunamshukuru Allah, ni jambo jepesi. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah, au la yasirun ala man yassarahu Allah, na kwa hakika jambo hilo la yasirun, ni jepesi, ala man yassarahu Allahu alayhi, kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi. Kuingia janna, kuingia peponi ni jambo zito, lakini pia lina wepesi. Kuepusha na moto ni jambo zito, Lakini pia lina wepesi ndani yake kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi. Allahumma, ewe Allah, yasirhu alaina ya rabbal alamin, tufanyie wepesi katika hilo jambo hili la kuingizwa peponi na kuepushwa na moto, iwe pia ni jambo jepesi kwetu sisi. Amina ya rabbal alamin. Na Uislamu ndugu zangu, Uislamu ni dini ambayo haina uzito ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'ani, anatuambia katika Suratul Baqara, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakutakieni wepesi katika dini yenu, katika mambo yenu, hataki kuwatilia uzito. Wala yuridu bikumul usra, Allah hataki kutia uzito. Hii ndiyo dini. Si hivyo tu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiwatuma masahaba radhiyallahu ta'ala anhum katika sehemu tofauti kwenda kufikisha da'wa, kuwalingania watu kunako Uislamu, alikuwa akiwaambia yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi, walinganieni watu kwa wepesi. Yasiru, wafanyeni wepesi, wala tuasiru, wala msiwatilie uzito katika hayo mnayowafikishia. Wabashiru au bashiru, pia wabashirieni mambo mazuri, wabashirieni kheri. Wala tunafiru, na wala msiwakimbize katika dini wakaondoka. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo dini, dini ambayo imejengeka kuna kuwepesi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika dini hii bwana ni nyepesi. Dini yetu ya Uislamu kila jambo lina wepesi ndani yake. Wala yushadda dina ahadun illa ghalaba, na hakuna yeyote atakayeweka uzito katika dini hii isipokuwa yale anayoweka uzito yatamshinda hata yeye. Haya yalikuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maneno haya haya pia Mtume akamueleza Muadh ibn Jabal kwa kumwambia kwamba hilo jambo lilouliza ni jambo zito, lakini ni jepesi, ni jepesi mno kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala atamfanyia wepesi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasherehesha kuishia hapo, akasema wepesi wenyewe utapatikana vipi? Endapo utatekeleza haya. Kwanza, taabudullah la tushiriku bihi shay'a, muabudu Allah tabaraka wa taala, muabudu Allah jalla jalalu, wala usimshirikishe kwa jambo lolote. Na ufafanuzi wa maneno haya ndugu zangu, katika hadithi zilizotangulia tulisherehesha na tukafafanua kwa kina sana. Kisha Mtume akamwambia watuqimu salata, na udumu na swala, simamisha swala kwa maana ya kudumu nayo, uwe ni mtu mwenye kutekeleza ibada, hasa hasa hizi swala tano usikose. Watuutia zaka, na pia uwe ni mwenye kutekeleza ibada ya zaka endapo masharti na utaratibu utakamilika. Watasumu Ramadhana, na funga mwezi mtukufu wa Ramadhani endapo utakuwa na uwezo na nguvu. Watahujju lbaita, na pia unatakiwa uende kuhiji Makka katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Endapo utatekeleza mambo haya, basi wewe utakuwa na wepesi, kutakuwa na wepesi kwako wewe kuingia janna, kuingia peponi na pia kuepushwa na moto. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadh, ala adulluka ala abwabil khair, je, nikufahamishe mambo ya kheri? Mambo mengi tu ambayo ni ya kheri ukiyafanya inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi na kuepushwa na moto. Ina maana jibu ni balaa ya Rasulullah, ingawa jibu hili alikuja katika hadithi, katika nafsi ya hadithi, lakini majibu yake ni kwamba ndiyo wewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, as-sawmu junna, funga ni ngao, funga ni kinga, kinga ambayo itakuziwia wewe kuyaendea maasi, kinga ambayo pia itakuziwia wewe kuna kwa adhabu za Allah tabaraka wa taala. Funga, tujitahidi kufunga hizi sunna, tujitahidi kuzifunga, ni katika kheri mbalimbali. Mtume akamwambia wasadaqatu, pia kutoa sadaka. Na hii sadaka ndugu zangu, ima ni zaka, kutoa zaka, aidha kutoa sadaka ya kawaida, na ima iwe sadaka hii ni kidogo ulichojaliwa, aidha kingi. Sadaka yoyote ile utakayoitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tutfiul khati'ata, sadaka hii itafuta madhambi. Unapotoa sadaka yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, inakwenda kufuta madhambi. Mtume akapigia mfano akasema, kama yutfiul ma'u nara, kama vile maji yanavyozima moto, basi na hii sadaka yako ndivyo itakavyofuta Futa madhambi uliyokuwa nayo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kumwambia Muadhi, kumweleza masala na mambo ya kheri, akamwambia wa salatu rajuli fi jawfi llaili, miongoni mwa mambo ya kheri pia ni pale ambapo mtu anaposwali fi jawfi llaili, katikati ya usiku au wakati wa usiku, mtu anaposwali usiku, basi na hili ni katika mambo makubwa, ni katika mambo ya kheri ambayo yatamfanya mtu aingie peponi na epusha na moto mbele ya Allah tabaraka wa taala. Thumma tala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsomea aya hizi, tatajafa junubuhum anil madaji'i, mbavu zao wale wema. Hizi ni katika sifa za waumini, mbavu zao huwa zinaachana na vitanda. Yad'una rabbahum, wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wakiwa na hofu, wanapotafakari, wanapofikiria madhambi waliokuwa nayo, wanajawa na hofu, kwa hofu wasije wakaingizwa katika moto. Wa tamaan, lakini pia wanakuwa na ile hali ya kutamani kuingia katika janna. Si hivyo tu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowaruzuku wanatoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Ina maana vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku waja wema, huwa wanatoa, wanajitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Al-Imam Al-Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin alayhi rahmatullah anasema annahum la yanamun yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, walikuwa hawalali na wakilala ni kidogo, eh? Wakilala ni muda mchache sana, muda mwingi walikuwa wakimwomba Allah tabaraka wa taala nyakati za usiku. Khawfan ay in dhakaru dhunubahum khafu, wanapofikiria na kukumbuka madhambi walioyafanya wanakuwa na hofu kwa Allah tabaraka wa taala. Wa in dhakaru fadla Allahi tabaraka wa taala tamau, na wanapofikiria fadhila za Allah tabaraka wa taala, kheri za Allah tabaraka wa taala, wanapofikiria pepo, tamau, wanatamani, wanafanya yale ya kheri na wanakuwa na hamasa na hamu ya kutenda yale mazuri yatakayowasaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fahum baina alkhawfi warrajai, basi hawa watu wema wako baina ya khauf na baina raja. Wao wana hofu na kuna kipindi wanataraji kwamba Allah tabaraka wa taala atatujalia nasi tutakuwa miongoni mwa waja wake wema kuingia katika janna, huku akiwa na bidii ya kufanya kheri na kufanya yale mazuri yatakayowasaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume akazisoma aya hizo kwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu taala anhu mpaka alipofika katika aya inayosema ya'malun, mwisho wake inasema ya'malun. Aya inasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Mtume alisoma aya hiyo kwamba fala ta'lamu nafsun, mwanadamu hafahamu, nafsi haifahamu, ma ukhfiya lahum, vile walivyofichiwa, min qurrati a'yun, katika yale mambo mazuri ya kufurahisha macho, jazaan, hayo ni malipo, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma aya hizo, thumma qal, kisha akasema kumwambia Muadhi radhiyallahu anhu, ala ukhbiruka birasi al-amri, je, nikufahamishe kilele cha mambo, kilele cha hilo jambo, nikufahamishe kilele cha kheri, wa umudihi, na nikufahamishe nguzo ya kheri hiyo, nikufahamishe nguzo pia ambayo imeshikilia kheri, wadhirwati sanamihi, na ewe Muadhi nikufahamishe sehemu yake ya juu zaidi ya hiyo kheri. Muadhi ametulia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia nikufahamishe kilele cha hiyo kheri, pia nikujulishe nguzo yake na nikufahamishe sehemu yake ya juu. Majibu ni kwamba qultu bala ya Rasulallah. Muadhi akasema ndiyo ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, nasubiri nifahamishwe mambo hayo muhimu na yaliyokuwa mazuri pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rasul amri alislamu, kilele cha jambo, kilele cha kheri zote ni Uislamu. Kuwa Muislamu, kisha kuwa Muislamu basi una nafasi ya kuingia katika milango yote hii ya kheri.
Kwanza uwe Muislamu, lakini si hivyo, wa umuduhu, na nguzo ya huo Uislamu, nguzo ya Uislamu, jambo ambalo limeshikilia Uislamu kabisa, as-sala, ni sala. Na Sheikh Al-Uthaymeen atuambia makusudio ya hapa ni zile sala tano, zile sala tano ndiyo nguzo ya Uislamu. Wadhirwatu sanamihi, na sehemu yake ya juu, sehemu ya juu katika huo Uislamu, aljihadu, ni jihad. Aljihadu fi sabilillah, jihadun fi sabilillah, watu kupambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na jihadi na utaratibu wake na vigawanyo vyake na sheria zake na shuruti zake, yote haya yamo katika Uislamu. Ni mtu kutoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kwenda kupambana ili neno la Allah tabaraka wa taala liwe juu, ili Uislamu uwe juu, na jihadi na vigawanyo vyake, ndugu zangu katika imani. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadh, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, je, nikufahamishe kitu ambacho kimemiliki yote hayo, jambo ambalo ukilifanya ni sawa na umefanya mambo yote hayo. Muadh ibn Jabal akasema, qultu bala ya Rasul Allah, ndio ewe Mtume wa Allah, niambie kitu ambacho nikikimiliki, nikikidhibiti, nitakuwa nimedhibiti yote haya. Mtume sallallahu alayhi wasallama fa akhadha bilisanihi wa qal, Mtume akaushika ulimi wake mwenyewe, ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatoa ulimi nje, akaushika kwa vidole vyake, akaugusa, kisha akamwashiria Muadh bin Jabal akamwambia, kufa alaika hadha, jiziwie na huu ulimi, kuwa makini na huu ulimi. Kiungo hiki ni kiungo hatari sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kiungo hiki ni kiungo ambacho kinaweza kukuangamiza wewe mzima mzima. Ulimi ni hatari. Ulimi inaweza kuwa ni sababu ya wewe kufungwa miaka. Ulimi inaweza kuwa ni sababu ya haki yako wewe usiipati, na ulimi inaweza kuwa ni sababu ya kudhulumu haki za watu wengine. Ulimi huu huu inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuingizwa motoni, na huu ulimi inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia janna. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, chunga ulimi, udhibiti ulimi wako, angalia yale ambayo yanahusiana na wewe, usifatilie mambo ya wenzako, pambana na hali uliyokuwa nayo, uchunge ulimi wako, itakuwa sababu ya kuingia peponi na itakuwa sababu ya kuepushwa na moto. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anaambiwa maneno haya na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ay kufa alayka hadha, jiziwe na ulimi. Qultu ya Rasul Allah, ya Nabii Allah. Muadh bin Jabal akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mshangao, anashangaa, akamuulizaje? Wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, ewe Mtume wa Allah, hivi sisi tutakwenda adhibiwa kwa haya tunayoyazungumza? Subhanallah, Muadhi anashangaa, hivi kumbe haya tunayoyazungumza, kuwasengenya watu, kuwasema watu, kuwazulia watu mambo ya uongo, kuwasema watu kwa yale ambayo hawahusiani nayo, kuchonganisha hapa katikati, kuleta ugomvi baina ya watu, kuhamisha maneno kutoa huku kuleta huku. Hivi haya tunayoyazungumza, haya tunayoyasema, kwenda kuwaambia watu yale ambayo hayastahili kuwaambia, tutaadhibiwa kwa haya ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam faqal, akasema kumjibu Muadh bin Jabal, thakilatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako ye Muadh. Na hii ilikuwa ni lugha ambayo haimaanishi ya kwamba mama yake Muadhi amkose mwanaye Muadhi, hapana, ila ni lugha ilikuwa ikitumika kwa Waarabu kwa lengo la kuhamasisha, akimaanisha kwamba kuwa makini na haya ninayokuambia, haya ninayokuambia ishikilie. Thakalatka ummuk, akukose mama yako, kwa maana na kuhimiza shikamana na haya Muadh. Wa hal yukabbu nnasa, hapa kuna maana mbili, kwa maana ya kuuliza au kwa maana ya kupinga. Wa hal yukabbu nnasa fi nnari, na hawatoingizwa watu katika moto, hawatotupwa watu motoni, ala wujuhihim, kwa kuburuzwa nyuso zao. Au qal, hii ni shakka rawi, au msimulizi anasema, au qal, au mtume anasema, au mtume alisema sallallahu alayhi wasallama ya kwamba ala manakhirihim, Wa hal yukabbu nnasa, na hawatoingizwa watu motoni, hawatoingizwa watu motoni, hawatotupwa motoni. Wa hal yukabbu nnasa fi nnari, hawatotupwa watu motoni. Ala wujuhihim au ala manakhirihim, kwa kuburuzwa nyuso zao au kwa kuburuzwa paji zao za uso, hawatoburuzwa na kuingizwa motoni. Muadhi, tambua, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa kwa yale yaliyochumwa na ndimi zao. Hakuna watakaoingia motoni isipokuwa sababu kubwa kabisa ni yale yaliyochumwa na ndimi zao. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kwamba ulimi ndio ambao unamfanya mtu awe Muislamu. Kule kutamka kwa ulimi na kukiri moyoni na kufanyia kazi kwa viungo, haya ndiyo yanayomfanya mtu awe Muislamu mzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na huu ulimi ndio ambao unaweza mfanya mtu akatoka katika Uislamu kutokana na yale atakayoyatamka, atakayoyazungumza, yatakayokuja na yakatoka kupitia katika ulimi wake. Kwa hiyo kiungo hiki, ndugu zangu, ulimi ni kiungo ambacho tunatakiwa kuwa nacho makini zaidi ili tuweze kusalimika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, ameipokea al-Imamu Tirmidhi, wa qal, na akasema hadithun hasanun sahihun, ni hadithi nzuri na ni sahihi. Ndugu zangu, tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni wenye kuyasikia mazuri na ya kheri, na tuwe pia ni wenye kuyafanyia kazi. Tukutane tena katika hadithi ifuatayo, hadithi ya 30. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.